Tanzania imeshuhudia dakika 122 za Rais Dr. John Magufuli akivunja bunge la 11 huku akibainisha mafanikio yaliyofikiwa na serikali ya awamu ya tano. Mwandishi wetu Victoria Patrick na mengi zaidi kutoka Dodoma.
Baada ya kuingia katika ukumbi wa bunge, Spika wa Bunge Job Ndugai aliorodhesha mafanikio ya bunge la 11.
Miswada iliyopitishwa na bunge hili la 11 yote kwa ujumla yake ni miswada 60 na yote imepata kibali cha Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo sheria hizi 60 ni sheria halali za nchi yetu. Maazimio yaliyopitishwa na bunge ni jumla yake ni 38.
Ndipo mgeni rasmi Daktari John Pombe Magufuli akalihutubia taifa akizungumzia mafanikio ya serikali yake kiuchumi.
Kama serikali imejitahidi kuimarisha sekta zote ili kukuza uchumi nchini. Kutokana na hatua tulizochukua za kuimarisha sekta mbalimbali kiuchumi wa nchi yetu umeendelea kukua vizuri, ambapo kwa wastani katika miaka mitano iliyopita uchumi wetu umekuwa kwa asilimia 6.9 kutoka ukuaji wa asilimia 6.2 mwaka 2015. Pato ghafi la taifa limeongezeka kutoka shilingi trilioni 94.349 mwaka 2015 hadi kufikia shilingi trilioni 139.9 mwaka 2019.
Kuhusu anguko la kiuchumi duniani baada ya shambulio la ugonjwa wa korona ulimwenguni, rais anawatoa hofu wa Tanzania.
Kama mnavyofahamu, Benki ya Dunia pamoja na Shirika la Fedha Duniani yamebashiri kwamba asilimia 60 ya nchi za Afrika zilizoko kusini mwa jangwa la Sahara zitashuhudia ukuaji hasi, yani negative, wa uchumi mwaka 2020. Hata hivyo, sisi Tanzania kutokana na hatua tulizochukua, uchumi wetu hautakuwa kwa negative. Utaendelea kukua vizuri angalau kwa asilimia 5.5 au zaidi.
Aidha, Daktari Magufuli ametangaza kufunguliwa kwa shule zote nchini kufuatia kupungua kwa ugonjwa wa COVID-19.
Penda nitumie nafasi hii kutangaza kwamba kuanzia tarehe 29, nafikiri itakuwa Jumatatu, mwezi huu wa Juni, shule zote zifunguliwe zilizokuwa zimebaki, na ushahidi wanao waheshimiwa wabunge.
Nje ya ukumbi wa bunge, baadhi ya wabunge wa Bunge la Jamhuri na Bunge la Afrika Mashariki wametoa neno kufuatia hotuba ya rais.
Wetu hapa wa bunge letu la Jamhuri na spika wa bunge la Afrika Mashariki wamekuwa karibu na sisi. Baada ya kuchaguliwa tu, kila wakati tulikuwa tunatoa mrejesho.
Huyu kwanza ni rais ambaye anapenda haki na ni rais ambaye akiahidi anatekeleza na ni rais ambaye amefanya maendeleo kwa pesa za ndani bila kutegemea pesa za wafadhili.
Kuna miradi mikubwa ambayo imefanyika katika jimbo langu ambayo serikali ndio imeitekeleza baada ya mimi vile vile kuipigia kelele.
Kwa kweli bunge hili la 11 kuna mambo mengi ambayo tumefanya, kuna sheria mbalimbali ambayo tumezipitiza. Kwa mfano swala la kutumia force account ambayo imeleta mafanikio makubwa katika serikali yetu.
Naye katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Taifa Daktari Bashiru Ally hakusita kuyasema yaliyoibeba ilani ya Chama cha Mapinduzi 2015-2020.
Pamoja na kuzingatia yale aliyoyasema kwenye hotuba ambayo ni muhimu sana na ambayo ndiyo tuliyoahidi na tumefurahi kwamba tumeyatekeleza, wajivunie kwamba wanaye rais mwenye ari, mwenye uwezo, mwenye ujasiri na mwenye uzalendo wa hali ya juu sana.